Kuna shida ya kuvusha magari. Mimi nikaiacha gari yangu, nikaiacha pale, nikaacha vijana wanafanya process za kuvuka. Nikawa nimerudi mimi sasa Katavi pale Mpanda mjini. Sasa pale Mpanda mjini, nikishafika pale Mpanda mjini huwa baadhi ya vitu wananitumia watu wa serikali. Kwa sababu leseni yangu ni kubwa, inaweza ikamwendesha mtu yeyote gari lolote. Wale madereva kama wapo wanaelewa klasi C kavu. Mungu asaidie sana. Sasa nilipofika pale watu wa halmashauri wakaniona, wakaniambia bwana, kuna msafara mmoja tunataka tuondoke hapa twende Kalema. Wakanipa gari moja ya kwao, gari ndogo hizi cruiser. Basi nikawa nimechukua ile gari nikaiwasha, kwa sababu najua maisha ni ya muhimu sana nayo pia. Kama mnavyoelewa, saidie Mungu. Bwana Yesu asaidie watumishi wa Bwana. Wakati nimewasha ile gari, miaka ya nyuma, wale wenyeji wa Mpanda mnaelewa, kule Kichangani kulikuwa na kichanga kikubwa. Yaani unapoendesha gari pale Mpanda mjini, ukitoka pale sokoni unapokwenda kule, ukivuka zile kota za benki, ukienda kule ndani kulikuwa na kichanga kikubwa. Sasa wakati naendesha ile gari, mbele yangu kulikuwa na watoto. Wale watoto walikuwa wanafanya michezo fulani, wakawa wanafukua katikati ya barabara, mmoja analala katikati ya barabara, halafu wanamfukia, wanaachia kakichwa juu. Wakati mimi naendesha ile gari na itesti, niko spidi kubwa tu, lakini pia kwa bahati mbaya yangu kulikuwa na gari la polisi. Lile gari la polisi lilikuwa nyuma yangu, walikuwa na mambo yao, si kwa ajili yangu mimi. Wakati nimepiga spidi kali, mbele kulikuwa na kona, mimi nikapiga ile kona. Nilipopiga ile kona kama hapa na lile jengo lile linalojengwa pale, ndipo nikaona wale watoto. Mimi nikijua kwamba pengine wanacheza pembeni, wanafurahia mambo yao ya utoto. Kumbe wanacheza, wanashangilia, wanamshangilia yule mtoto aliyo katikati ya barabara, na wamemfukia, wameachia kichwa. Sijui chochote mimi. Nikapiga honi, watoto wanafurahia. Kidogo tu mmoja akasema, gari hiyo. Nikaona tayari kameinuka, ndo kamesimama kama hapa. Na wale watumishi wa Mungu waliokaa kwenye ile meza, wote mnaelewa spidi ya magari ilivyo. Gari huwezi kusimama ghafla binivu kwa unasimama na gari, gari kusimama ina process. Bwana saidie sana. Yule mtoto, Mungu yupo, watumishi wa Bwana. Hebu tumpigie makofi na vigelegele. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu anatenda. Yule mtoto alipoiona ile gari alijua amekufa, na mimi nilijua nimeua. Na nilipoona vile nilimwambia Mungu wangu niokoe na hili janga. Steering ikawa nzito, mikono ikatetemeka, nikajua nimeua kabisa. Nilichokifanya mimi nilinyosha tairi zangu katikati ya, unajua kwenye kichanga tairi inapopita na nyingine inapopita, katikati kuna bakia kama vile kituta fulani hivi. Nikawa nimenyosha tairi langu mle. Kwa bahati nzuri nikawa nimesimama, yule mtoto akawa amekaa katikati ya tairi na yeye akawa amelala chini. Mimi nikijua nimeua, nikijua tayari nimemaliza yule mtoto. Nilichokifanya mimi nilifunga vioo, nikalala kwenye steering, nikainamisha kichwa changu hivi, nikawaambia watu nimeua mimi. Nikaona wamama watoka huko wanalia sana, ameua, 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 ameua. Yaani mimi sioni, yani nimetulia tu kwenye steering hivi nimeinama. Polisi wakawa wamefika eneo lile. Walipofika lile eneo polisi, watumishi wa Mungu, kanisa la Bwana, walifika wakasimama, wakauliza kuna nini? Wakasema ameua. Wakauliza yumo? Wakasema yumo yule pale. Nilivyoona polisi nikijua tu watanikamata wanipeleke polisi. Yule polisi mmoja akainama chini, akamwona mtoto amelala analia, ila ni vumbi tupu, yani mtoto mpaka macho hayaonekani, yani ni vumbi mpaka masikioni.
Wakawa wamekavuta kale katoto. Walipokavuta kale katoto wakakatoa nje, wakakaangalia, wakafuatilia, wakaona hakuna hata sehemu moja ambayo chuma kimegusa. Chuma cha gari kimegusa, hamna hata kwenye nywele, ambapo naweza labda pengine difu lingeweza kukwarua hata ubongo, lakini haikugusa difu ya gari. Polisi walipotazama vile, walinifungulia mlango nikatoka, wakaniangalia, wakasema, mzee, wewe una siku nyingi za kuishi. Huyo Mungu ni afande huyo, huyo Mungu wako nenda ukamtumikie. Watumishi wa Mungu, Bwana saidie sana. Yaani kutoka pale mimi nilienda ukabidhi ile gari muda ule ule, hata Kalema sikwenda. Niliwaambia wazee, chukueni funguo na gari yenu hiyo hapo. Nikawa nimepanda gari zingine, nikaenda mpaka Tunduma. Gari imesheheni mawe ya madini kupeleka Kongo. Nilichokifanya nimpigia tajiri wangu simu, nikaambia bose, mimi kazi yangu leo mwisho, hata mshahara wangu mzima siutaki tena. Maana kwa mwezi nilikuwa napata fedha nyingi, watumishi wa Mungu. Yaani katika mahali penye fedha ni madereva hawa. Muonage hivi hivi. Wanalipwa fedha nyingi sana, sio kidogo. Yaani mshahara wake ni zaidi ya milioni 1 kwa mwezi. Yaani ukiona ameondoka na gari, anawekewa mafuta, anapewa fedha ya posho, anapewa fedha ya kujikimu yeye, kwa maana ya yeye na familia yake, na mshahara wake unakuwepo pembeni. Mungu asaidie sana. Akifikisha gari yake salama na kurudi, wewe fikiri gari moja inauzwa zaidi ya milioni 700. Umemkabidhi dereva mmoja, anaendesha gari yako hajaikwangua, utamlipa shilingi ngapi? Hata kama ni wewe. Mungu asaidie sana. Niambia mshahara wangu siutaki, mimi imekwisha, sasa mimi nakwenda kumtumikia Mungu. Haleluya. Nikagundua hili tatizo Mungu ameliepusha, na Mungu asingeliepusha hili, maana yake mimi ningefungwa. Mungu aliruhusu lile ili niache kazi ile niende nikafanye kazi nyingine ya kumtumikia yeye. Ilibaki ni kesi. Mungu umeniambia niache kazi, sasa sina kazi, nitaishije mimi na familia yangu? Gari nimeacha, shughuli nimeacha, mimi sasa nitaishije na watoto nilionao? Nikabaki namuuliza Mungu. Watumishi wa Bwana, kazi yangu ya kwanza ya utumishi nimeanzia Iringa. Nimefungua kanisa Iringa. Nimetoka Iringa nikaja Makete. Mungu asaidie sana. Njombe Makete. Nimefungua kazi ya Mungu pale Makete. Nimehubiri pale Makete, lakini sikuona faida yoyote ya utumishi. Kiona hawa wazee wametulia hivi, muwaheshimu sana. Makofi mengi kwa Mungu. Kuna watu wanadhani makanisani kuna fedha. Amen. Kuna watu wanadhani huku kuna fedha, wanadhani kuna uchumi. Watumishi wa Mungu, wito wa Mungu ni zaidi ya kitu kingine chochote. Amen. Ukisoma kitabu cha Luka, hebu fungua ile Luka, kama sitakosea sana, ile Luka sura ya 10 mstari wa 16, of course, watu waone. Sorry, siwapoteze. Ile Luka sura ya 10 mstari wa 16, niombe mtu mmoja asome. Ile Luka sura ile ya 10 na ule mstari wa 16, utaona kitu ambacho Mungu amekiweka katika utumishi huu.
Awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenituma.
Ya. Ndio. Ya. Haleluya. Biblia inasema